Naam, habari za leo. Basi leo ni siku nyingine tena, napenda niweze kuzungumza nawe kidogo kuhusiana na kipawa au uwezo ambao uko ndani yako. Una uwezo mkubwa ambao umewekewa, na huo uwezo ndio ambao utaweza kukusaidia katika maisha yako yote hapa duniani. Ninazungumza hivi kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye yuko hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja amewekewa kitu ndani yake. Sema wengine wamevichezea, wengine ni wavivu, hawajishughulishi, wengine kwa sababu hata hawajitambui, hawatambui walicho nacho, wamebakia katika hali ile ile ambayo wanayo na wamebakia katika hali ya kulalamika tu. Lakini leo napenda utambue ya kwamba kuna uwezo ndani yako, hakuna ambaye hana. Hata kama ni kichaa, kuna uwezo ndani yake, na hata pengine ikatokea neema akapona katika hali ile, utashangaa kile ambacho amewekewa ndani yake kitaanza kuweza kufanya kazi tena. Hivyo ninakusihi uanze kukaa na kutuliza ufahamu wako, uanze kufikiri juu ya ule uwezo ambao umewekewa ndani yako. Ninazungumza hivi kwa sababu hata ikaandikwa katika kitabu kimoja kinaitwa Mithali katika Biblia 17 na ule mstari wa 8 ya kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Maanake kuna kipawa ambacho kila mtu ambaye anacho, popote pale atakapogeuka, chochote kile utakachoingia kufanya, maana yake utaona mafanikio, utaona baraka ndani yake. Hivyo ninalotaka kukuasa ni hili ya kwamba hebu wacha uvivu, wacha uzito, anza kuinuka. Hebu jaribu kufanya chochote tu kile ambacho utaanza kukifikiri katika akili yako, na huo unaweza ukawa ndio mwanzo wa wewe kuweza kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo ili kusudi kuweza kujua zaidi kile ambacho umewekewa, maanake kadri utakapokuwa unazidi kukaa na kufikiri, kadri utakapokuwa unazidi kukaa na kutafakari, kadri utakapotuliza ufahamu wako na huku ukijibidiisha kufanya jambo, kufanya kazi, kujishughulisha katika mambo mbalimbali, ndivyo ambavyo utazidi kuona uwezo wako ndani yako ukianza kutenda kazi. Kwa hiyo ninakuasa ya kwamba uache uvivu, maana unapozidi kuwa mvivu, huwa uvivu Biblia inasema ya kwamba unaleta umaskini. Na ninaposema ya kwamba jambo lolote lile utakalolowaza, usije ukafikiri lililo baya, usije ukafikiri mambo ambayo pengine ni kinyume na taratibu na sheria za nchi, mambo yasiyofaa, mambo yenye kuleta uharibifu, ukafikiri na hayo nayo pia ni sehemu ya kujibidisha. Ulichowekewa ni kitu chema chenye kuleta matunda yaliyo mema, mazuri, ambayo pia hata utaweza kuishi kwa amani. Kwa hiyo sasa, ili kusudi uwezo wako uweze kufanya kazi, ni lazima uinuke, ni lazima uanze kujibidisha, ujiingize kwenye majukumu, usiwe mzito, usiwe mvivu, usikae tu kama vile unasubiria kwamba ni lini utapata kazi. Hebu tuliza akili yako tu, kadri utakavyokuwa unatuliza akili yako na kufikiri yaliyo makubwa, kinachotokea ni hiki ya kwamba utaweza kupata nafasi ya kuweza kuanza hata kwa jambo lolote ile lililo dogo. Ninakwambia hivi kwa sababu hata huo uwezo ulioko ndani yako ndio unaokusababisha wewe kuweza kutafakari kufanya mambo makubwa.